Naam, bismillahi rahmani rahim. An Anas radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala ma min muslimin yaghrisu gharsan au yazra'u zar'an fayakulu min tayrun au insanun au bahimatun illa kana lahu bihi sadaqah. Ma min muslimin yaghrisu gharsan au yazra'u zar'an fayakulu min tayrun au insanun au bahimatun illa kana lahu bihi sadaqah. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah muiradhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, akisimulia kwamba kutoka kwa nabii wa Allah rehma na amani za Allah zimshikie, qal, amesema ma min muslimin yaghrisu gharsan, hakuna muislamu yeyote atakayepanda mti au yazrau zar'an, au akapanda mbegu akapanda mmea, fayakulu minhu tayrun, akala katika hicho alichokipanda, ima mti ima mbegu ambazo yenye manufaa kwa watu, akala ndege, au insanu, au akala mwanadamu, au bahima, au akala mnyama, illa kana lahu bihi sadaqa, isipokuwa mtu huyu ataandikiwa ametoa sadaqa. Narudia tafsiri ya hadithi hii. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Anas akisimulia ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa nabii wa Allah rehma na amani za Allah zimshikie, qal, amesema ma min muslimin yaghrisu gharsan, hakuna muislamu yeyote atakayepanda mti wenye manufaa kwa watu ikawa akapanda hivi hivi tu, au yazrau zar'an, au akapanda mbegu yenye manufaa ikawa ile mbegu kaipanda tu hivi hivi, fayakulu minhu tayrun, akala katika ile alichokipanda, ima mti wenye manufaa wenye matunda, au akapanda mbegu ya aina yoyote yenye manufaa, fayakulu tayrun, fayakulu minhu tayrun, akala ndege, au insanu, au akala mwanadamu, au bahima, au akala mnyama, illa kana lahu bihi sadaqa, isipokuwa mtu huyu anaandikiwa kana kwamba yeye amefanyaje, anakuwa ametoa sadaka, amekuwa amefanyaje, ametoa sadaka. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ni sahihi, imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ahbaba Rasulillah, mazingatio makubwa sana na mengi ambayo yapo katika hadithi hii, lakini mojawapo ni kwamba yaonyesha hadithi kwamba mwanadamu anahitajika ajihamasishe na ajishughulishe katika swala zima la kilimo, kwani ndani yake kuna kheri nyingi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi hadithi twazisoma katika staili kama hii, ukizingatia ni fupi, zina ujumbe mzito ndani yake na zinahamasisha, ni wepesi kwa wewe kuhifadhi na kufanyia kazi. Kwa hiyo niwaombe muweze kushare kwa watu tofauti tofauti, ili kheri iweze kupatikana na ujumbe uweze kuenea kwa watu tofauti tofauti. Naamini mwenye kufanya hivyo Allah atamlipa kwa kila hatua. Kumalizia maneno yangu, kama nisemavyo siku zote, alkamalu lillah, kamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Nilipokosea ni madhaifu yangu na uchache wa elimu yangu, mniradhi, Allahu alam. Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.